Mabango chini ndio tuweze kuonana vizuri, si ndio? Si ndio watu wa Nakuru? Tuweke mabango hii chini, tuweke mabango chini. Haya, Nakuru hoye! Nakuru hoye! Nakuru hoye! Riggy G amefika Nakuru. Kuna huyu gavana Susan Kihika alisema nisifike Nakuru. Wewe gavana, Nakuru hapana yako, hapana ya mama yako. Nakuru ni ya watu ya Nakuru. Mimi naomba hii mabango tuweke chini tafadhali. Wewe mheshimiwa, wewe Robert, watu yako weke mabango chini. Mimi nataka niulize watu ya Nakuru, mnajua chama yangu inaitwa nini? Inaitwa nini? Mimi nataka nisikize ground, si ndio? Nakuru munasemaje? Nakuru munasemaje? Wewe mheshimiwa mwenye hii mabango, nitakunyima nafasi ya kuongea kwa hii mkutano. Ambia wafuasi wako waweke hiyo chini, mtakosa nafasi ya kuongea kwa hii mkutano kama hamuna nidhamu. Wewe uko na hiyo, weka hiyo mabango chini. Chama chetu ni chama ya nidhamu. Wewe weka hiyo mabango chini, tutalete aspirant mwenyewe, watu wamuone macho kwa macho. Hapa Nakuru mnasemaje? Ate Nakuru mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Leo ni leo, msema kesho. Tumefika, hatujafika? Nimekuja na my cousin Dr. Fred Okengo Matiang'i. Harambee! Nimekuja with my cousin Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Harambee! Nimekuja with my sister Martha Wangari Karua. Nimekuja na my brother Honorable Justin Bedan Muturi. Nimekuja na my brother Senator Mithika Linturi. Nimekuja na my cousin Honorable Eugene Wamalwa. Nimekuja with my daughter Kirinyaga. Tumekuja na wabunge wengi. Harambee! Nakuru tumekuja kuanza safari ya kupeleka Kasongo nyumbani. Siasa ya Kenya huanza Nakuru. Declaration inafanyangwa ya Jamhuri ya Kenya. Declaration ya hapa Nakuru, Kasongo ni one, Kasongo ni one, na Kasongo ni kufinish, Kasongo ni kufinish hapa Nakuru. Mimi kwanza nataka niombe msamaha. Mimi ndio nilileta Kasongo hapa hapa hapa, si ndio? Nilikuwa nafikiria ni mtu mzuri, alikuja na Biblia, kumbe alikuwa fisi amevaa ngozi ya kondoo. Watu wangu, naomba msamaha, naomba msamaha.
Mumenisamehe, mumenisamehe. Huyu gavana Susan Kihika na bwana yake wameiba mali yote ya Nakuru, imekuwa ni mali yao. Harambee! Huyu Susan Kihika na bwana yake wamejenga manyumba Nairobi na mali ya watu ya Nakuru. Hospitali yetu hapa ya War Memorial wameharibu, wameiba shamba ya Ikulu, wamejenga hoteli. Huyu Susan Kihika, Susan Kihika atakuwa one term, one term, one term, one term. Nakuru hey! Nakuru hey! Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema Gen Z wapigwa risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu uchumi? Nani ameharibu ukulima? Nani ameuza mali ya Kenya? Nani ame Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo? Harambee! Harambee! Mimi wacha hiyo vuvuzela. Makosa nilifanya tukiwa na nyinyi bila kujua. Tulienda harusi na gari ya mtu mwingine, kufika mtoni akatuambia tushuke, tukapata matatizo. Sasa tumetengeneza gari letu, chama yetu, chama ya kutegemea, ya kukinga mambo yetu, chama ya D. Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Nataka sasa nimkaribishe my cousin Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Nakuru hoye! Harambee! Kasongo! Zakayo! Kaongo! Wangapi watu wa one term, one term, one term? Watu wa Nakuru, ninyi mna historia ya Kenya. Serikali zote za Kenya huwa zinaundwa hapa Nakuru. Tumekuja hapa tukiwa viongozi wa vyama karibu saba, tukiwa na Riggy G, kiongozi wa DCP, mmemkaribisha. Tukiwa na Martha Karua, kiongozi wa PLP, mmemkaribisha. Tukiwa na Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper, tukiwa na Matiang'i, presidential candidate wa Jubilee, mmemkaribisha. Tukiwa na JB Muturi, kiongozi wa DP, mmemkaribisha. Na mimi naitwa Wamalwa, party leader wa DAP Kenya, mmetukaribisha. Hawa watu wote, eti Ruto anasema hatuna akili bwana. Ati Kasongo anasema sisi hatuna plan bwana. Ati anasema sisi hatuna ajenda bwana. Watu wa Nakuru, mnataka mjue ajenda yetu? Ajenda yetu ni kukomboa nini? Kenya. Mirengo inaenda kuwa miwili. Kuna mrengo wa kukomboa Kasongo na mrengo wa kukomboa Kenya. Leo tunataka tujue Nakuru hapa, ninyi ni wa kukomboa Kasongo ama kukomboa Kenya? Wangapi wako tayari tukomboe Kenya pamoja? Na lazima tukomboe Kenya. Harambee! Lazima tukomboe Kenya kutoka kwa wizi. Kasongo na wenzake wanapora Kenya usiku na mchana. Wameuza mali ya umma, wameuza ile, walijaribu kuuza JKIA. Sasa wanataka kuuza Safaricom. Si hapo mnatumia M-Pesa? Hata M-Pesa Kasongo anataka auze. Mtakubali kweli?
Sisi tuko kotini tarehe 12 tukiwa na Bwana Kalonzo, tukiwa na Martha Karua, kuweka stop kwa mambo ya kuuza Safaricom. Mtaunga mkono? Alijaribu kuuza JKIA yetu tukamsimamisha, akajaribu kuuza KETRACO tukamsimamisha. Mko tayari tusimamishe Kasongo? Sasa ako anauza passport zetu kwa mamluki waasi wa South Sudan, waasi wa Sudan, passport zenu zinauzwa. Ako anauza vitambulisho, amefungua mipaka ya Somalia. Lazima tuungane tukomboe Kenya. Mko tayari? Vijana wetu amewapiga na risasi vijana wa Gen Z. Asipowapiga risasi ya kichwa, anawapiga ya mguu. Mtakubali aendelee kuwa vijana wetu wa Gen Z? Aende asiende? Aende asiende? Sisi tumesema Gen Z, sababu ako anawanyemelea. Alikuja Nakuru hapa ati analeta kitu inaitwa Nyota. Hiyo pesa ya Nyota sio ya Ruto. Vijana wa Nakuru msidanganywe. Pesa ya Nyota ni ya Benki Kuu ya Dunia, ni pesa ya Kenya, ni pesa yenu. Mkule sawa sawa. Mchukue hiyo pesa, lakini zaidi mchukue mambo ya kura. Ma-Gen Z wa Nakuru mchukue kura, tupeleke Kasongo 1. Tupeleke Kasongo 1. Hata akikuja hapa na Nyota kuwapa pesa, mwambie hata alete nyota yeye ni 1. Hata alete jua yeye ni 1. Hata alete mwezi yeye ni 1. Mumeamua? Mumeamua? Ujue Kasongo ako anaangalia Nakuru, anafikiria hii ni AI. Hebu muonyeshe wewe Kasongo. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Haya, kiongozi wetu, Attorney General Emeritus, Speaker of National Assembly, the Honorable JB Muturi.
Nakuru! Harambee! Nakuru, vuvuzela mingi sana. Haya, Nakuru yetu leo ni kuhakikisha kwamba ile safari ya kupeleka Kasongo nyumbani imeanzia hapa, the hotbed of Kenya politics, hapa jiji la Nakuru. Harambee! Si Kasongo huwa anapita hapa? Kasongo, tunataka kuambia hivi, umeharibu masomo yetu. Watoto unawaambia warudi shuleni bila uniform, wanaenda wanafukuzwa. Unawaambia watoto waende bila mattress, wanafika kule wanalala chini ya mchanga. Kasongo ameharibu masomo, hajaharibu? Hiyo ni sababu moja ya kupeleka Kasongo nyumbani. Wacha vile wanasema sisi hatuna mpango. Kasongo, umeharibu matibabu. Hapa Memorial Hospital hapa Nakuru imefungwa, ili hali wananchi wanaumia hapa mji wa Nakuru. Ni kweli? Hiyo ni sababu ya pili kuwapeleka Kasongo nyumbani. Ya tatu, vile Kasongo umeuza passport za Wakenya na IDs kwa wale wakora kutoka South Sudan, ndio waje huku walete mambo ya terrorism. Kasongo, wewe ni mmoja wa wale ambao wanahusika mambo ya mauaji ya watoto wetu. Na tumwambie tukiwa hapa Nakuru, Kasongo, kama Kasongo hujatosheka na wale vijana wa Kenya umeua, sasa nataka kukutahadharisha kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, sisi zote Wakenya tumeungana na tunasema Kasongo, PO Box Sugoi. Harambee! Harambee! Lakini kwa sababu Kasongo umeiba mali ya Wakenya, hata kupeleka wewe Sugoi haitoshi. Ukiwa pale Sugoi, sisi tutakuja tuokote wewe, tupeleke wewe kotini. Ni lazima tuanze ile mali ya wananchi, turudishie mwananchi wa Kenya. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Nakuru, nawapenda sana.
Asante. Tumukaribishe kiongozi wetu, our cousin, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ai, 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 ai. Nakuru. Nakuru hoye! Ai, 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 ai. Kweli Kenya inataka mabadiliko sasa, na kama sio sasa, ni sasa hivi. Nikisema Wiper, munipatie komboa Kenya, kwa sababu sote tumeamua kukomboa nchi yetu. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao kwa hali na mali, hali na mali? Basi Nakuru, tumetembea Kenya na Wakenya wameamua. Juzi tumekuwa Kisii kwa ndugu yule Fred Matiang'i, watu wa Nyamira, watu wa Kisii, hata wakajaribu kutuzuia tusiingie kule, wananchi wakasema haiwezekani. Tukaingia Gusii Stadium na gavana huko aliponea chupuchupu, hata amesema yako tayari kufanya kazi na wewe. Kwa hivyo, watu wa Nakuru, mimi ningetaka Ruto ajue na wenzake kwamba Kenya inasema aende nyumbani. Wangapi wanasema one term? Harambee! Hebu weka vizuri, one term, one term, one term. Hata huko nyuma ni one term. Hata huko nyuma ni one term. Hata kule wenzetu ni one term. Mheshimiwa Muturi, Muturi Electricals. Hata Muturi Electricals ni one term. Kwa hivyo, mimi nampongeza ndugu yangu Riggy G kwa sababu tangu ang'atuliwe mamlakani kwa njia ya kiimla, Wakenya wameelewa mwenye makosa alikuwa ni nani. Mimi na chama cha Wiper tulisema kama unamtoa Gachagua, wewe Ruto kwanza utolewe. Tukasema kufa driver. Kwa hivyo Ruto leo anajuta, anajuta, lakini hata hivyo Wakenya wameenda the next level. Na next level kusema wataka nchi yao. Vuvuzela punguzeni tafadhali. Vuvuzela tafadhali punguzeni. Kwa sababu tuko na habari muhimu sana. Vile ndugu Muturi amesema, katika shirika, punguza tafadhali vuvuzela. Mnasikia kwamba Kenya bado sisi ni members wa inaitwa Rome Statute, International Criminal Court. Na kama wewe unashirikiana na wale ambao wanaua wananchi wao kihalaiki, mauaji ya halaiki, wewe unakuwa mshirika. Kwa hivyo Ruto sasa ni mshirika ya mauaji ya halaiki ya nchi ya Sudan, mahali panaitwa Darfur, kwa sababu amekaribisha wahuni, amekaribisha terrorist Kenya hii. Na sisi tunahakikisha watu wa Nakuru, tukiungana pamoja, tunaregesha nchi yetu kwa uongozi wa kikatiba. Wangapi wanasema lazima Kenya iongozwe kikatiba? Mnakumbuka mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, si ni kweli? Si Kibaki na sisi tulileta free primary education? Si Ruto ameharibu hata elimu? Si Ruto ameharibu hata matibabu? Wangapi wanasema War Memorial Hospital irudi kwa mamlaka ya wananchi wa hapa? Hebu tuinue mkono hiyo. Over that one you are not bargaining. War Memorial Hospital irudi kwa mamlaka ya wananchi wa Nakuru. Kwa hivyo, kwa sababu tunaona vile nyinyi hata ni hatari sana nyinyi. Mvua inakuwa ni baraka. Na wakati hii, siku ya baraka hii, Nakuru imeamua pamoja na Wakenya wenzenu kwamba tutakomboa Kenya hii. Na sisi tunawaahidi watu wa Nakuru kwamba hatutawaangusheni. Wote hapa Nakuru, kabila zote za Kenya ziko hapa. Hapa kuna Makalenjin, kuna Wakikuyu, kuna Wakamba, na kila mtu ako hapa Nakuru. Nakuru ikiamua, Kenya imeamua. Ni kweli, si kweli?
Kwa hivyo mimi nasema tu kuna watu wengi nimeandamana nao, viongozi wa chama cha Wiper, kwa naona pengine watapata nafasi. Hapa kuna Mheshimiwa Robert Mbui, mjumbe wa Kathiani, ndio majority leader kwa bunge. Hapa kuna Senator Maanzo, sijui ako wapi, kijana mdogo lakini halali. Hapa kuna spika wa bunge anaitwa Mbilo, spika wa bunge kutoka Makueni. Tuko na Secretary General wa chama cha Wiper, Bi Shakila Abdallah. One minute. Ndumi ako hapa kwa gari. Ndumi, toka hapa. Toka hapa. Hawa watu wananisumbua. Ako wapi? Ako wapi? Hawa mtu anasumbua mimi. Alikimbilia usalama. Harambee! Harambee! Mumeona Ndumia? Ngoja basi arudi chini, ataongea. Ndumia bwana, unaletea shida. Rudi hapo nyuma. Haya, harambee! Ndumia ni wa chama cha DCP, si ni kweli? Yeye alikimbia usalama akaingia. Hebu tusikilizane. Wote ambao wanataka viti wataongea, akiwemo Bwana Ndumia, si ni kweli? Lakini alikimbilia usalama kwa gari yangu, alikuwa amekabwa sana. Inaonekana mnawapenda sana na ni vizuri, lakini leo tuna habari. Tuna habari za kukomboa Kenya. Wale viongozi wengine wa Wiper siwaoni. Siwaoni. Kuna Mheshimiwa Susan Kiamba, watu wamekuwa wengi mno.
Kidogo. Ngoja kidogo, ngoja, ngoja.
Hapa town kuna wengine wa Wiper, Thomas Mwangi, nataka senator, Gloria Mwende, woman rep, Ben Kihanya, MP Nakuru Town, Simon Mungai, MP Subukia, Robert Makokha, MP Nakuru West, George Manini, MP Molo, na kuna wengine wengi wanataka MCAs. Wale viongozi wa kutoka huko makao makuu ya chama, meonyesheni Senator Shakila Abdallah, katibu mkuu, Robert Mwana, Honorable Paul Nzengu, mjumbe kutoka Mwingi, ako wapi? Senator Maanzo, Susan Kiamba, Kamau Gen Z, kijana mdogo. Wapi Kamau wa Gen Z? Wapi Kamau wa Gen Z? Simuoni Kamau wa Gen Z. Ako huko nyuma. Asanteni Kitute na Mrs. Kibati. Asanteni watu wa Nakuru, harambee.
Thank you.
Asanteni.
Thank you, kiongozi. Wacha tumkaribishe kwa heshima our sister, mama wetu, kiongozi wetu, Honorable Martha Wangari wa Karua.
Nakuru oye! Mpo? Mambo? Sio poa, ni one term. Mambo? Mambo? Nakuru semeni mpaka asikie kama ako hii State House. Mambo? Asanteni sana. Mkiniona hapa na hawa ndugu zangu wapendwa, mjue hii siku ni ya muhimu sana. Tumekuja kuhakikisha Nakuru ni one term. Lakini ndivyo tuweze kufika one term, lazima tuwe pamoja. Tumekuja kuwaambia umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ile chama naongoza, rangi yake ikiwa ni hii, inaitwa People's Liberation Party. Hiyo ni NARC Kenya tulipaka rangi. Kwa kifupi PLP. Nikisema PLP unajibu tuungane, tujikomboe. PLP. PLP. Safari ya kujikomboa inaanza na kuungana, na ndivyo mnatuona vile tulivyo. Kiongozi mmoja hawezi akakomboa Kenya.
Chama moja haiwezi ikakomboa Kenya, lakini tukiwa pamoja tunaweza komboa nchi yetu. Tumechoka na mauaji ya kiholela, tumechoka wizi wa mashamba. Angata Barikoi ni hapa Rift Valley, si wananchi wamefurushwa na Ruto? Nasikizana, si shamba ya Ndabibi ni hapa Naivasha na ni Rift Valley. Hatutaki wizi wa mashamba. Mkumbuke, ndivyo tuondoe Kasongo. Chukua kura yako, iweke tayari, piga kura na vijana tulinde kura. Mtakubali kufanya hivyo? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Msibabaishwe mkiona amenyakua viti ya by election. Uchaguzi mkuu ni wa Kenya mzima. Hataweza kumwaga pesa au kufanya ile mambo anafanya kwa area ndogo. Kwa hivyo mjipange, sisi tumejipanga, tutamuondoa saa 3 ya asubuhi. Kweli au si kweli? Sasa mimi sitaki tukae sana. Nimekuja na viongozi kadhaa. Niko na mdogo wangu kwa chama ya PLP, Profesa Kagwanja, wacha tu aseme one term.
Nakuru oye! Nakuru oye! Jambo. Hamjambo. Harambee! Harambee! Sasa tunasema kwa mlima hatuna Anyang' Nyong'o. Sasa tuko hapa na Anyang' Nyong'o wenu. Tunafanya na Gachagua, tunafanya na Martha, tunafanya na Kalonzo, tutafanya na Matiang'i, tunafanya na kila mtu, na Muturi na wengine wote. Ndio tukomboe nchi yetu. Asanteni na tunafurahi kwa vile mmejitokeza. Asanteni sana.
Niko na kijana yangu kutoka Subukia na anataka kiti ya MP.
Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Naitwa Kamau Destiny kutoka Bahati, MP aspirant.
Wewe vijana, wewe vijana, wewe.
Basi na karibia mwisho, niko na kijana yangu anaitwa Ruben Kamau, Nakuru Town East, anataka kiti ya MP kupitia PLP.
Wewe vijana, ngoja wewe.
Harambee! Harambee! Nakuru oye! Mimi naitwa Ruben Kamau, Gen Z ambaye anakuja kufukuza wakora wote ambao wamewekwa hapa na Kasongo. Aende asiende? Aende asiende? Mbarikiwe sana, nitakuja tutaongea. Asanteni sana.
Nikikaribia mwisho, huyu mrembo mnaona amesimama kiti ya Women Rep kule Nyeri County. Wacha aseme tu one term.
Nakuru hoye! Nakuru hoye! Harambee! Mimi sina mengi. Nikwambia vijana tuchukue kura, ikifika 2027 tuchukue uongozi. Wangapi wanakubaliana na mimi?
Asante, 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 thank you.
Wa mwisho ni kijana kutoka Nyeri Town anaitwa Kinyua Wajeri, anataka MP Nyeri Town.
Hamjambo maadui wa Kasongo, hamjambo maadui wa Kasongo. Aende asiende, akimbizwe asikimbizwe, aangushwe asiangushwe.
Asante.
Asante sana. Hao wengine ni kutaja tu Kuria kutoka Mai Mahiu na niko na coaches Ragui kutoka Nyandarua.
Thank you. Thank you.
Asanteni.
Harambee! Harambee! Nataka tukubaliane. Nyinyi mkiharibu mkutano, huyo mtu mnapigia debe, nitamnyima nafasi ya kuongea. Mkuwe na nidhamu, mngoje. Si ndio? Msituharibie mkutano. Mkuwe na heshima viongozi wakiongea. Huyo mnapigia debe atakosa nafasi ya kuzungumza. Harambee! Tumkaribishe kuzo wetu Dr. Fred Matiang'i.
Nakuru. Harambee! Aya. Nakuru hamjambo. Please, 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 please.
Nakuru hamjambo? Hamjambo tena? Hebu tusalimiane hivi salamu ya mapenzi. Asante, asante, asante. Basi ndugu zangu na dada wa Nakuru, kwamba wale wengine tafadhali mnyamaze. Tumefika hapa leo, tulikuwa hapa juzi kuzungumza na nyinyi na kuendelea na mpango wa safari ya kubadilisha nchi yetu. Na mimi nakubali na wale wenzangu ambao wameongea kwamba huu si wakati wa kawaida katika jamhuri yetu ya Kenya. Tuko na shida nyingi, tuko tayari sasa sisi kuanza kuendelea mbele kubadilisha uongozi wa nchi yetu. Ni wangapi wanakubaliana na mimi tunahitaji kubadilisha uongozi wa nchi yetu? Asante sana. Na tunabadilisha kwa sababu kazi imekuwa ngumu kwao, wameshindwa. Nyinyi wenyewe mnaona shida tuko nayo katika idara ya elimu. Mnaona shida tuko nayo kwa SHA. Mnaona wafanyakazi wa serikali vile wanasumbuliwa na vile payslip yao imezidi kudidimia. Mumeona shida ya security katika taifa letu. Sasa sisi tunataka kushirikiana, tafadhali nawaomba, ili tupate mabadiliko katika uongozi wa nchi yetu ya Kenya. Hapa Nakuru, Nakuru hii ndiyo picha kamili ya Kenya, kwa sababu kila Mkenya ako hapa Nakuru. Ninawaomba tafadhali wananchi, hata tukiwa katika safari hii ya siasa, tuishi kwa amani, tuzungumze kama ndugu, kwa sababu sisi sote tunajua tunahitaji nini. Tuwe na usalama wa kutosha ili tuendeshe nchi yetu vyema. Tumekubaliana? Ya mwisho, sisi wote, hasa vijana, kwa sababu hii ndio namba kubwa naona ya wale wako hapa, tafadhali tuchukue kura, tujisajili, tuwe tayari kuhakikisha kwamba tumepiga kura kubadilisha uongozi wa nchi yetu. Tumekubaliana? Na mimi nitashirikiana na hawa viongozi. Huyu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, yale ambayo alitendewa na vile ameweka nguvu zaidi ya kuendesha hii programu yetu ya kuhakikisha kwamba tunakamilisha safari ya kubadilisha nchi yetu, tutafanya hivyo. Nimeandamana na viongozi wengi. Kwanza niko na viongozi ambao wamechaguliwa. Mheshimiwa Senator Richard Onyonka ndio yuru. Niko na kina Dr. Ondari, niko na Eric Changanya, niko na Mheshimiwa Obadia hapa kutoka, kijana mjumbe kutoka Kisii, na pia niko na viongozi wa chama cha Jubilee wakiongozwa na naibu wa kiongozi Bwana Kioni ambaye ako huko, kiongozi wa vijana, na pia huyu ndugu yetu executive director wa Jubilee ambaye pia ni mgombeaji Bwana Dan Mwangi. Sisi tuko tayari na huyu Bwana Kemori, viongozi wa Jubilee. Hawa wote, huyu ndugu yangu hapa ambaye anawania MCA hapa, na huyu mwingine rafiki yangu, na unajua, na kiongozi wa vijana Nakuru wa Jubilee, huyu rafiki yangu nampenda. Wote tuko hapa, nataka tushirikiane, tuhakikishe kwamba tunashirikiana na vyama vingine kujenga umoja ambao utabadilisha nchi yetu. Ya mwisho, hata mheshimiwa yule Arama wa Nakuru West tulikuwa na yeye, lakini ameenda kwa kamati Mombasa, ameomba msamaha, lakini tuko pamoja. Ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ukinipea ruhusa, ningependa, kwa sababu tuko Rift Valley, katibu mkuu wa chama cha Jubilee, Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta, aseme jambo alafu tuende.
Harambee! Harambee! Jubilee! Jubilee! Asanteni sana. Langu ni kusema asanteni sana Nakuru kwa kutualika na kuja hapa leo kutulaki. La pili, mimi ninajua jamii ya Maa wako wengi hapa. Muko? Maa wako hapa? Maa mjue hapa ndio tuko. Tuko kwa hii serikali ambayo itakuja kwa usukani 2027. Tumekubaliana? Tumechoka kunyanyaswa.
Kunyang'anywa mashamba, kuharibiwa mali, na tumesema sasa sisi tutakuwa hapa. Wakenya, hakuna mahali mtaambiwa hamtaishi. Wanasema Rift Valley sijui ni ya kina nani, ati wakubwa viongozi wasikuje Rift Valley. Rift Valley ni sisi na sisi ndio Rift Valley. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Tunataka watoto wapate kazi, tunataka huduma ya afya, tunataka watoto wetu waishi na wapate kazi, sio kuuawa. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, sasa kabla sijaenda, huyu ni Bwana Kirubi ambaye ni mgombea kiti ya MCA. Bwana Wainaina ndio huyu kiongozi wa vijana, na Bwana Kuria ndio huyu candidate wetu, na Dani Mwangi niliwaambia, na Bwana Kimori ambaye ni candidate wetu, na huyu ni ndugu yangu Sami Gito kutoka Menengai, na wengine wengi viongozi wa Jubilee. Salome kutoka Naivasha ndio huyu hapa, candidate wetu kutoka Naivasha, na wale wengine wote tumeandamana. Mheshimiwa Omingo Magara ambaye ni mkubwa wa PDP ambaye tumeandamana na yeye. Bwana Magara ako pande ile ya chini. Asante Bwana Magara kwa kuja na viongozi wengine. Mheshimiwa Gachagua, asante sana. Na asante wananchi wa Nakuru. God bless you. Thank you so much.
Haya, Nakuru oye! Nakuru oye! Mnataka kusikiza sasa wajumbe? Haya, tengeneza nafasi hapo. Nataka nipee members of parliament. Tuko na Mheshimiwa Mejja Donk kutoka Embakasi Central.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Mejja Donk Benjamin Gathiro, mbunge wa Embakasi ya Kati. Embakasi Central ni kule Kayole, Nairobi. Na kule Kayole tunasema one term. Na hapa Nakuru mnasemaje? Hapa Nakuru mnasemaje? Nani alisema vijana wapigwe risasi? Nani alisema vijana wauawe? Na sisi kama vijana tukaamua na yeye atakuwa, ati atakuwa nini?
Haya, asante.
Asanteni.
Haya, next. Mjumbe wa Starehe, Mheshimiwa Mwago. 1 minute.
Harambee! Vijana fire! Vijana fire! Tarehe 10 mwezi wa 8 next year tuko na date na Kasongo, sisi kama vijana, si ndio? Si ndio walio vijana wenzetu? Tarehe 10 mwezi wa 8 next year tunampiga top shot, top shot, top shot, top shot, top shot hadi Sugoi.
Asante, thank you. Thank you. Asante. Mheshimiwa wa Naivasha, the Honorable Jane Kihara.
Harambee! Harambee! Nakuru oye! Mimi tu mbunge wa Nakuru amebaki akipigwa na tear gas, wengine wote walijificha. Tutabanana na nyinyi sana sana vijana mpaka tutoe hii mtu. Tuko pamoja.
Asante.
Harambee!
Thank you. Mheshimiwa wa Kipipiri, the Honorable Wanjiku Muhia.
Harambee! Harambee! Nakuru mnasemaje? Nakuru mnasemaje? Susan Kihika, Kasongo, asanteni.
Thank you. Mheshimiwa wa Embakasi North, the Honorable James Gakuya, anawania kiti cha gavana jijini Nairobi.
Nakuru harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Amepora hajapora? Ni mwizi si mwizi? Mimi yangu ni kuambia watu wa Nakuru, Nairobi na Kenya mzima wamekata kauli kupeleka Zakayo nyumbani, na mimi nawaambia nyinyi ndio dawa ya Rift Valley, muhakikishe kwamba Kasongo ni mwosho moja, aende Sugoi. Harambee!
Asante, thank you.
Harambee!
Thank you.
Mjumbe wa Roysambu jijini Nairobi, Mheshimiwa Kamande Mwafrika.
Jeshi power! Jeshi power! Jeshi power! Munajua Kasongo alisema sisi hatuna akili. Mwaka ujao tunaenda kumpatia marching orders kama mkimbiaji. Tunaenda kumwambia one your marks, get set, go. One your marks, get set, go. Asanteni sana.
Asante. The Honorable Kanini Kega, mjumbe wa EALA.
Hey. Hey, hey. Harambee! Harambee! Aende ama asiende? Aende ama asiende? Kasongo aende ama asiende? Tumefika Nakuru ama hatujafika? Watu wa Nakuru, nataka niwaonyeshe tu siri moja. Nikisema harambee, alafu mnaanza hapa chini unaenda juu. Harambee! Kasongo aende ama asiende? Aende ama asiende? Leo tumefika hapa ku make declaration kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao Kasongo ataenda nyumbani pamoja na wabunge wake, pamoja na magavana wake. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Senator wa Murang'a, Senator Joe Nyutu.
Nakuru oye! Sisi hatuna mengi, tumekuja kuangalia Nakuru mwasemaje. Sasa nataka niwaambie, ukisikia Murang'a imesema Kasongo ni one term, ujue Kasongo ni one. Hatutakubali auwe watoto wetu tena. Aende akiendanga, athi akiumaga.
Asante. Thank you. Senator wa Kirinyaga ambaye anawania kiti cha gavana Kirinyaga, Senator Kamau Murango.
Harambee! Harambee! Ametuzoea, ametuzoea. Kasongo tutamfifinya, tutamfifinya. Kasongo tutamshenyeta, tutamshenyeta. Kasongo tutamshenyeta.
Haya, yule anataka kiti cha gavana hapa Nakuru atoe Susan Kihika, Geoffrey Mwangi.
Nakuru harambee! Harambee! Mimi CPA Geoffrey Mwangi niko tayari kupeleka Susan nyumbani. Mutanisaidia, mutanisaidia. Aende asiende, aende asiende. 2027 tuko na nyinyi, tumpeleke nyumbani. Asanteni sana.
Haya, tuko na mjumbe. Wewe ngoja kidogo hapo, ngoja kidogo hapo. Mjumbe wa Kirinyaga, wewe ngoja hapo. Wewe ngoja kidogo, wewe ngoja, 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 madam, ngoja. Wewe tutakuita. Wewe napeana microphone kwa nini?
Harambee!
Wewe ngoja mama, ngoja, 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 ngoja. Wewe napeana microphone hapo kwa nini sijakwambia? Chukua hiyo microphone. Wacha nimalize na waheshimiwa wale wamechaguliwa. Wait kidogo. Tuko na mjumbe wa Kirinyaga, Gacheri Gaito.
Harambee! Watu wa Nakuru hamjambo? Walisema hatutafika, tumefika. Waambieni hapa ni wapi na huyu ni nani? Wasitutishie na msinunue uoga. Hata wakiwapea bure msichukue. Vijana mpo? Gen Z mpo? Mchukue kura tuhakikishe ya kwamba hii serikali ya matapeli nyumbani, sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mjumbe wa Makueni, the Honorable Susan Kiamba. Pigia makofi.
Harambee! Harambee! Sisi kama kina mama tunasema hivi, ni sisi tunazaa watoto Na vile Kasongo anaendelea na kuua watoto wetu, tumekasirika sana, na ndio tunasema yeye ni one term. Mara ya pili tunasema hivi, ai. Tunasema hivi.
Wewe Ibrahim Karanja, wacha mheshimiwa aongee. Wewe Karanja, shuka. Wacha mheshimiwa amalize. Tutakuita. Shuka hapo. Wacha tukue na nidhamu. Wacha mheshimiwa Makueni amalize.
Tunasema hivi, wamama walikuwa na program inaitwa Linda Mama. Mama akizaa, serikali inasimamia mama kukua comfortable. Siku hizi tumeletewa kitu inaitwa SHA. SHA inaumiza wamama. Tunawazalia watoto na mtatupunish. Na kwa hivyo tunasema one term.
Thank you, mheshimiwa. Thank you, thank you. Haya, huyo kijana anataka kuwa gavana wa Nakuru, sema jina yako na kiti ambayo unataka.
Harambee! Harambee! Jina ni Ibrahim Karanja, gavana mtarajiwa wa Nakuru County. Tunafukuza mama na hatufukuzi? Kihika aende asiende? Kihika aende asiende?
Wewe.
Akazalie majuu asiende?
Wewe kijana, wewe, ngoja, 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 ngoja.
Aende asiende? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wacha, nataka tuelewane hapo kwa hiyo ngazi. Ngoja kidogo. Mimi nataka, sikia. Wale wanataka seneta na ndio una governor. Haya, panda hapo.
Harambee! Harambee! Kwa majina mimi naitwa Engineer Kimori, na sisi tunasimama na One United Opposition. Mimi nasimama kiti cha ugavana hapa Nakuru. Mimi ndio niliandikia barua President Trump akadeport Susan Kihika. Tunataka tutoe candidate mmoja kutoka president mpaka governor. Asanteni sana, nitawafanyia kazi.
Asante.
Asante.
Ngoja kidogo hapo wewe, ngoja, ngoja, wewe Rasta, ngoja, ngoja, ngoja. Haya, shuka. Niko hapa na Gitungati, Senator wa Nyandarua, Senator John Methu.
Nakuru oye! Nakuru oye! Nakuru oye! Nakuru harambee! Hapana. Hapana. Unajua iko watu wengine walisema, ai, hata sister yangu wako hapa. Watu wengine walisema hatutafika Nakuru. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Nikisema harambee, weka kidole juu. Kama uko na kofia, weka juu. Sema one term kubwa. Nakuru harambee! Nakuru harambee! Nakuru harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Kasongo aende asiende? Mambo ya Kasongo ni kufinish. Mambo ya Kasongo ni kufinish. Ngoja mtu wa vuvuzela. Ngoja wewe mtu wa vuvuzela, ngoja. Nakuru oye! Nakuru oye! Iko watu wengine walisema hatutafika Nakuru. Na hii watu, nafikiria kamera ya Kasongo ni ile. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. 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 Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Nakuru oye! Nakuru oye! Mimi maswali yangu ni mbili ya haraka sana. Nakuru hapa Nakuru, chama ni gani? Sisikii sawa sawa. Chama ni gani? Chama ni gani? Swali ya pili, hapa Nakuru, kiongozi yetu ni nani? Ni nani? Nani? Nionyesheni kiongozi yetu. Swali ya mwisho, tukiwa hapa Nakuru, ai, ai, ai. Nakuru oye! Hey.
Swali ya mwisho nataka niwaulize watu wa Nakuru, mtu ya vuvuzela goja, nataka msikize sawa sawa. Tumeenda na Mai Mahiu, tumekubaliana hapa Nakuru, hapa Rift Valley ndio decision mingi za kitaifa zinafanyika. Watu wa Nakuru, mumekubalisha kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua apiganie kiti ya urais wa Jamhuri ya Kenya. Wacha nione watu wanakubaliana. Nakuru oye! Nakuru oye! Swali ya mwisho, watu wa United Alternative Government wakikubaliana huyu Rigathi Gachagua ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Kati ya Riggy G na Kasongo mtachagua nani? Mtachagua nani? Wapi kura ya Riggy G? Swali ya pili, na msikizie sawa sawa. Watu wa United Alternative Government wakikubaliana Kasongo ashindane na Kalonzo, mtachagua nani? Wakikubaliana Kasongo ashindane na Matiang'i, mtachagua nani? Wakikubaliana Kasongo ashindane na Martha Karua, mtachagua nani? Wakikubaliana Kasongo ashindane na Wamalwa, mtachagua nani? Kwa hivyo wewe Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kazi yenu ni kuelewana, mtupatie kiongozi mmoja, tupigie kura zote. Nakuru oye! Nakuru oye! Swali ya mwisho, na msikiza sawa sawa. Kwa hivyo wewe Mheshimiwa Rigathi Gachagua, elewaneni, mtupatie mtu mmoja. Msipoelewana, mnaweza kuniwachia tu, hakuna shida. Nakuru oye! Swali ya mwisho, na msikize sawa sawa, kwa sababu sitaki muanguke mtihani. Wakisikizana, mtu anaitwa Kasongo ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Wapi kura ya mbuzi, ya mbuzi, ya mbuzi? Asanteni sana Nakuru, thank you very much.
Haya. Ni kiti gani, senator? Senator? Haya, patia microphone, jina na kiti. Endelea.
Nakuru hoye! Nakuru hoye! Harambee! Hii tunachukua asubuhi na mapema. Jina ni Thomas Mwangi, kiti ni gani? Senate, Nakuru County.
Asante.
Harambee!
Thank you. Next, senator, senator. Next kwa Senate. Wewe goja, atapewa nafasi. Goja kidogo. Haya.
Haya, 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 haya. Jina langu naitwa Dr. Peter Mbae. Mimi nauliza swali moja, nasimama kiti ya Senate. Methu ameuliza swali. Mkienda kwa uchaguzi next year, mkute Mbae kama senator na Gikaria, mtachagua nani? Mtachagua nani?
Asante.
Game over, game over. Hiyo mambo imeisha. Asante sana.
Thank you. Asante. Next one, senator. Wewe goja hapo kijana wewe. Wewe tulia vijana hapo. Tulia kidogo.
Harambee! Harambee! Senator 2027 Nakuru ni Wakili Lawrence. Wakili Lawrence.
Thank you. Thank you, Karanja.
Asanteni sana.
Next senator. Iko senator mwingine? Haya, tupate wajumbe wa hapa Nakuru East sasa. Wajumbe wa Nakuru East. Haya.
Harambee! Harambee! DCP! Semeni DCP! DCP!
Haya, endelea.
DCP!
Sema jina na kiti.
Daktari Julius Kariuki, mjumbe
Na DCP Nakuru Town East.
Asante, thank you. Haya, next.
Nakuru oye! Mimi ndio economist Sami Moraya, senator wa Nakuru 2027 na chama ya DCP, Senator wa Gen Z, senator wote.
Asante.
Harambee!
Thank you. Next. Tunataka MP wa Nakuru Town East.
Nakuru oye! Nakuru hamjambo? Mimi naitwa Rehema Njeri, naomba kura ya umande hapa Nakuru County. Na yangu ni rahisi sana. Ukisahau Rehema Njeri, angalia kipara, weka tick na mambo inakuwa sawa sawa. Asanteni sana Nakuru.
Haya, tuko na huyu mama Soko anataka women rep. Wewe wacha kufinyana hapo. Please. Please don't, msisukumane hapo. Haya, huyu wako hapo.
Harambee! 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 Mimi ndio ule Gen Z ambaye anatoa Liza Chelule. Tuko Makuzo, tuko United Opposition. Jina ni Mwende, United Opposition.
Asante.
Mwanta, mwanta, mwanta.
Thank you. Haya, huyu mama Soko hapo. Haya, saidia huyu mrembo.
Harambee! Nakuru hoye! Hapa ni Mama Soko na serikali ndio hii, ushindi wetu ndio hii, chama ni DCP. Asante sana.
Next hapo. Asante. Haya, next hapo. Haya, nani nasaidia hapo? Security. Nani next hapo? Next hapo. Haya, mama. Saidia huyo mama. Wacha kufinyana hapo, kila mtu atapata nafasi. Patia huyo mama microphone.
Harambee! Harambee! Assumpta Wangui. Kufa makanga, kufa dereva, kufa makanga, Women Rep, Nakuru County.
Thank you. Thank you. Haya. Wewe saidia huyo mheshimiwa hapo. Wewe goja, wewe mama. Haya. Tuko hapa na huyu wakili anaitwa Dumbia, patia microphone. Patia microphone. Wewe, pea huyo microphone. Wewe mama shuka kwanza.
Harambee! Harambee! Nakuru harambee!
Haya wewe goja, goja vuvuzela wewe. Harambee! Goja vuvuzela.
Ngojeni.
Haya, haya wewe goja. Wewe endelea wakili.
Viongozi wetu wamekuja hawajakuja? Wamefika hawajafika? Nakuru tunasema ni nini? Nakuru tunasema ni wakili hadi wapi? Wakili hadi wapi? Na Kasongo aende wapi?
Asante.
Teni.
Thank you, madam.
Wazee power! Wamama power! Kwanza Rigathi Gachagua, tukuombe msamaha kwa sababu ya wabunge wetu ambao walivoti yes, ukaimpeachiwa.
Asante.
Sisi ndio tutakulipishia kizazi.
Thank you. Thank you.
Jina langu ni Harmony Wairimu Kaboko na nataka kiti ya Women Rep.
Asante. Thank you. Next.
Wana Nakuru hoye! Wanabiashara.
Tunasema Mheshimiwa Rigathi, Sema jina la kiti tafadhali.
Kwa majina ni Peter Njoroge Nyagothie na nasimama kiti ya MCA hapa Nakuru Biashara Ward. Mbarikiwe sana.
Asante. Thank you. Next. Haya, next. Haya, patia microphone hapo. Haya, usimwangushe mheshimiwa hapo. Wewe peana microphone hiyo, mtu ako juu hapo. Huyo kiongozi yako juu apewa microphone.
Mimi ni Karanja Wambui wa Mariamu, kiti ni cha Senate. Harambee!
Watu wa Nakuru mpo? Huku nimeona ni one term. Mimi naitwa Mombi Macharia na mimi ndiye nitakuwa women rep na mimi ndiye nafukuza Cherure. Harambee!
Thank you. Next.
Mimi naitwa Simon Moi, Menengai Ward, MCA 2027. Harambee!
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Wainaina Gesere na nataka kusema wale wabunge wote ambao walivote yes finance bill, hata wakuje na chama gani, wote ni one term. Harambee!
Asante. Thank you. Next.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Mheshimiwa Dia Mama, MCA wa Mau Narok Ward. Asanteni sana.
Thank you. Next. Haya,
Harambee! Mimi naitwa Machagu, mtu wa bodaboda anasimama London Ward na DCP.
Asante.
Harambee!
Thank you. Next. Haya, wewe hapo. Wewe saidia mheshimiwa hapo. Haya, patia wewe. Usiangushe mheshimiwa hapo. Wewe wacha kufinyana hapo wewe kijana. Huyu mheshimiwa Makana ndio yako juu, patia microphone Makana. Huyu mheshimiwa Makana. Patia microphone.
Harambee! Harambee! Mimi ni Makana Robinas, chemba mpya kutoka Nakuru Town West. Asante sana.
Thank you. Next. Haya, wewe.
Harambee! Boda boda power! Njuguna wa boda, Menengai East, boda boda power!
Asante. Next.
Harambee! Harambee! Charles Irungu Wakaro kutoka Lota Ward. Tunasema mambo ni one. Asanteni sana.
Asante. Next.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Kennedy Mara Kimani, nasimama MCA Emburo Mbarok Ward.
Asante. Thank you. Next.
Nakuru oye! Nakuru oye! Mimi naitwa Wani Chibi, nasimama Karutembo Ward. Walisema hatutafika, tumefika Nakuru.
Asante.
Tumefika.
Thank you. Next.
Harambee! Mimi naitwa mjukuu wa Mau Mau, nasimama pale Flamingo, Timothy Mapinda na DCP.
Asante. Next.
Harambee!
Wewe wacha kufinyana hapo. Haya. Ndio hapo kusettle kidogo. Wacha nimuite Mheshimiwa Ngogoyo, MP wa Kajiado North. Ndio hapo mpange vizuri. Wewe ngoja kidogo, aspirant. Haya, endelea.
Nakuru hamjambo? Hamjambo? Mumesikia huyu fala anaitwa Kasongo, tukimwambia afanye kazi anasema sisi ni mafala. Katikati yake na sisi nani fala? Nani fala? Kasongo ni fala, si fala? Aende asiende? Asanteni sana Nakuru.
Haya, patia huyo mrembo microphone hapo. Peana microphone hapo kwa huyo mrembo. Huyo mrembo kwanza. Haya, sema.
Harambee! Harambee!
Msimuangushe mrembo. Wewe. Hapana angusha mama. Wewe wanaume.
Naomba kura ya MCA Biashara Ward na chama ni cha Jubilee.
Haya.
Harambee! Harambee! Nasimama Kivumbini Ward na ninaitwa Jane Kanywera.
Haya. Ngoja kidogo, ngoja kidogo hapo. Niko hapa.
Na mjumbe wa Manyatta huko Embu ambaye anasimama governor wa Embu County, the Honorable Gitonga Mukunji.
Hey, Nakuru mpo? Nionyesheni hapa one time, one time, one time, one time, one time, one time. Harambee! Nakuru harambee! Mimi nataka kuambia hapa ya kwamba upande ya Embu, Meru, Mount Kenya mzima tumesimama kidete, tunasema ni one term. Na nataka kuwaeleza niwaambie ya kwamba ile kitu Kasongo anaweza shinda 2027 ni kushinda poa. Hawezi shinda kiti, hawezi shinda anything. Nataka kuambia hivi watu ya Nakuru. Nimeona hapa tunaambiwa mkitoka Nakuru kwenda Nairobi mtakuwa mnalipa. Sisi tunataka kuambia Kasongo hivi, wewe before ulipishe barabara, before uweke barabara ya kulipwa, sisi huwezi pocket ushuru yote alafu useme mtu akienda Nairobi lazima alipe barabara. Mmekataa Nakuru ama hamjakataa? Mnataka kulipa barabara? Wangapi wamesema mmekataa, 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 mmekataa? Kasongo anakula pesa yetu kama avieta, alafu yeye anataka sisi tunalipa barabara tukienda Nakuru.
Yenye inaendelea katika hii serikali. Asante sana, Mungu awabariki.
Wacha tukubaliane, nyinyi hamwezi bishana na kiongozi ako na disability. Mshuke kwanza. Wewe, wewe, mshuke, shuka wewe, shuka wewe, shuka wewe. Huyu ako na disability ya
Kiti ya MCA Biashara Ward 2027. Your Excellency, kuna kitu moja naweza taka kukushukuru sana. Umekubali walemavu kwa chama yako na umetupea haki ya kupigania na chama yako. Asante sana, Your Excellency.
Thank you. Asaidiwe kushuka kwanza. Wewe asaidiwe kwanza ashuke kabla hamjapanda. Tukue na utu bana. Asaidiwe polepole kwanza. Ndio mwingine wapande. Asaidiwe polepole. Help him. Haya, next one, na msifinyane, moja moja. Moja moja hapo. Wewe mkipanda watu watatu mtaongea namna gani? Haya.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni Kihara Moranja, nasimama MCA hapa town.
Enda pale.
Fadhili aende asiende?
Thank you. Next.
Aende asiende?
Haya, tosha. MPs wakaribia pale wako hapo. Si ukaribia hapo madam.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa John Njoroge Nduta, MCA Biashara Ward.
Thank you. Asante. Next. Next hapo. Saidia huyo next hapo. Wewe endelea. Wewe pea huyo microphone aendelee. Wewe endelea. Haya. Haya, pea yule yako juu, huyo ameshindwa. Wewe mheshimiwa endelea. Wewe endelea mheshimiwa, wacha kushika mic, endelea.
Harambee! Harambee! BMW!
Haya, next.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Joseph Otundo.
Asante sana. Nafikiri hiyo imetosha, si ndio? Imetosha. Harambee. Haya sasa, we huyo wa mwisho, the last one. Patia huyo ndio wa mwisho. Ndio tufunge mkutano.
Harambee! Your Excellency, kama singeleta hii message siku ya leo hapa, singerudi mahali panaitwa Ronda Ward. Wanasema wao ndio defender wako hapa Nakuru. Tuliingia hapa saa 12 kuhakikisha umeingia Nakuru. Tunakupenda na tutahakikisha DCP 57 seats tutadeliver.
Thank you. Haya, saidia huyo madamu wako hapo. Saidia huyo mama, patia microphone. Patia huyo microphone huyo mama.
Harambee! DCP! DCP one term. Kwa majina naitwa Violet Katua, nawania kiti ya MCA Flamingo Ward. One term.
Thank you. Thank you. Haya, huyo jamaa ako hapo juu ya mwisho. Haya, patia microphone.
Harambee! Huyo ndiye Samaritan wa Nakuru West. Huyo Kasongo muniletee nishindane na yeye.
Thank you. Asanteni watu wa Nakuru. Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Wangapi wanasema Susan Kihika aende, Susan Kihika aende? Wangapi wanasema Tabitha Karanja aende? Wangapi wanasema Gikaria aende? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Thank you very much wa Nakuru, ninawapenda. Asanteni sana. Mungu awabariki, tumeshukuru sana. Thank you very much. Mungu awabariki. Thank you.
DJ, nipe ngoma tafadhali tukiondoka.